Kwa kusakata rumba pamoja na miondoko nyingine za muziki katika kijiji hiki kidogo cha Vichumbi katikati mwa mbuga la wanyamapori la Virunga, ndimo mamia ya vijana hao pamoja na baadhi ya wanaharakati wa mazingira walikusanyika kwa siku 3 mfululizo wakiwahimiza raia kwa utunzaji bora wa mazingira katika hifadhi hii ya wanyama ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni kitovu cha makundi ya waasi. Hata hivyo, katika mkutano na vyombo vya habari, Josue Mukura, afisa mkuu na mwandalizi wa tamasha hili, ameonya kuwa vijana wanapaswa kupewa kipaumbele katika utunzaji wa misitu ambayo yaweza kuwa ni njia pekee ya kulinda mazingira.
Kusema hiyo muziki inaenda huko na watu wanasikia sana, hata mtu atakuwa haiko kwa kikundi, lakini kama amefurahia muziki itatusaidia kubadilisha nia yake na kuenda kwa nia nzuri, kwa kutoharibisha mazingira na hiyo kwa kutoenda kuungana na vikundi vya silaha.
Vijana hao ikiwemo wanamuziki kutoka miji inayopakana na hifadhi hii ya wanyama ya Virunga wameonyesha kuridhika kwao na awamu hii ya kwanza ya tamasha la mazingira ambalo ni mara ya kwanza kuwahi kufanyika maeneo haya ya mashariki mwa Kongo. Kakule Kaoma ni msanii anayetumia zeze akiwahimiza raia kupanda miti.
Tunapata viavuli kumuti tu, tunapata hewa bora kumuti tu. Naambia kila mtu wote, wakazi wote wa mwinji, mimi nasema tuchunge mazingira mzuri, juu inatuletea hewa mzuri, kujenga nyumba, tutakimbilia tu muti.
Uvuvi wa samaki ndani ya ziwa hili la Edward ndiyo shughuli inayotegemea kwa asilimia kubwa na wananchi hao, lakini kumeanza kuonekana upungufu wa samaki kutokana na uvuvi haramu unaofanywa na makundi ya wapiganaji Maimai, baadhi ikiwa ni vijana wasiokuwa na ajira na ambao wahimizwa sasa kupitia mdundo wa muziki kwa utunzaji bora wa mazingira. Upande wao wana mazingira waliokuwa kwenye hafla hii wamedai kuridhika.
Ndani ya mugini ya Vichumbi mko plus de 26,000 habitants. Kila mtu tunatarajia kama anaweza kupanda muti mwa hii 2023, tunaichunga tutakuwa na miti au moins 26,000.
Katika miaka ya hivi karibuni, uwindaji haramu na vita hapa mashariki mwa Kongo vimeharibu mazingira ya wanyamapori wengi.